Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Kwa majina ni nani?
Michael Kastori Sango.
Unafahamu mpira vizuri?
Na ufahamu?
Wewe ni mchezaji?
Hapana, mimi ni goalkeeper.
Kwani golikipa sio mchezaji?
Goalkeeper ndio ni mchezaji.
Golikipa kazi zake ni nini zaidi?
Kudaka na kuisaidia timu ifike inapokusudia.
Wewe role model wako katika nafasi hiyo ya mlinda mlango ni nani? Role model wako ni nani? Yaani mtu unamwangalia kama mfano.
Napenda sana Djigui Diarra anavyocheza na kipa Manchester United Onana.
Kwa nini unampenda Djigui Diarra na Onana? Ni makipa ambao wanafanana tumeona katika uchezaji wao. Kwa nini?
Ndio, kwa sababu wale makipa wana performance ya kucheza mpira, wanaweza kuingia hadi nje ya dimba na kupiga pasi na kutoa assist.
Yaani modern goalkeeper.
Yes.
Wanaweza kuanzisha mashambulizi.
Ndio.
Umetisha sana, kula gwala kwanza. Sasa wewe kwanza ni timu gani?
Mimi ni Yanga.
Kwa nini Yanga?
Naipenda sana Yanga. Yaani hata ifungwe mara ngapi lakini mimi naipenda Yanga.
Kwa sababu ya mpira ambao wanacheza?
Kusema kweli Yanga mpira wanacheza, makombe tunayapata, tunalizika.
Umeanza kuifuatilia Yanga mwaka gani?
Mimi toka 2016.
2016.
Ndio.
Unakumbuka, nitajie wachezaji ambao wamecheza msimu wa 2019.
2019. Maka
Au moja kati ya wachezaji ambao washaondoka Yanga unawakumbuka. Tuondoe msimu ulioisha kina Mayele.
hapa Kalinyo, Tuisila Kisinda,
Okay. Unamkumbuka Makambo?
Elite Maka mbona namkumbuka.
Alikuwa anacheza nafasi gani?
Akopa anacheza mshambuliaji.
Sawa sawa. Tunaweza kuongea vizuri kabisa football. Timu yako inaenda kukutana na El Merrikh. Wale ni Waarabu kutoka Sudani. Unakumbuka msimu uliopita pale Sudan Al Hilal waliwatoa, ambao nao wanatoka wapi? Pale Sudan. Na rekodi ni kwamba El Merrikh hatua ya makundi huwaga wanafika siku zote, na uzoefu wa kufika hatua ya makundi. Yanga ana misimu kadhaa hajafika hatua ya makundi. Unaona timu yako kwenda kupata ushindi pale Sudan, kupata ushindi mbele ya Wasudani wale pale Kigali?
Mimi naona hapa tunapata ushindi kwa sababu hii ni zamu yetu, lazima tufike hatua makundi. Kwa makundi lazima na kombe lenyewe tulichukue kabisa. Kwa hiyo sisi kama Yanga tupo vizuri na tumejiandaa, lazima mtu apigwe pale Sudan, pale Rwanda.
Sawa sawa. Mchezaji gani unadhani anaweza kwenda kuamua michezo hii au mchezo huu wa leo kutokana na performance zake ulizoziona nyuma?
Mimi namuona Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Skudu Manoka Makudubela.
Skudu huyu ambaye umemuona mechi moja tu, tuseme mechi mbili ya Yanga Day, lakini tumemuona mechi ya Azam. Kwa nini anakupa matumaini zaidi wakati hana goli hata moja?
Mimi ananipa matumaini kwa sababu yule ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza mpira.
Tazama pale wadau wa soka wako pale, sio
Ndio. Skudu ana uwezo wa kucheza mpira. Anaga longolongo yule. Skudu ni mchezaji mkubwa yule.
wanaosema Skudu ni dansa unawaambiaje?
Watatarajia watu kuona mpira.
Sawa sawa.
Kwa sababu Skudu yule ni mchezaji kweli. Ndio ushasikia kwamba yule ni mwalimu wa Bernard Morrison.
Sawa sawa. Mnamkosa Mwamnyeto, captain wa Dar es Salaam Young Africans. Unadhani kuna ugumu wote katika huu mchezo?
Hapo hamna ugumu kwa sababu nyuma hapo tunaweza kumweka Dickson Job na Baka. Hapo tumemaliza mchezo.
Sawa sawa. Kukutana leo na Ally Kamwe, unamwambia nini msemaji wenu ambaye ametoa hamasa kubwa? Tumeona mashabiki wengi wamejitokeza wakisafiri kwenda kule nchini Rwanda.
Mimi ni mshukuru kweli, kusema kweli. Amefanya washabiki wa Yanga waende Rwanda, waende kwa support wachezaji wao. Mimi namshukuru sana Ally Kamwe.
Sawa. Dar es Salaam Young Africans kwenye renki ni klabu namba 3. Hii imetokana na takwimu ambazo zimetoka. Wewe umepokeaje? Lakini pia kuna wadau wa soka ambao wanapinga ni Simba Sports Club.
Hapana, mimi nimepokea vizuri sana kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Maana imeshiriki hatua makundi mara ya kwanza toka huko zamani, imeshiriki msimu huu uliopita huu na kafika fainali. Hiyo inafaa kabisa kwa Yanga kuwa mshindi wa tatu.
Simba anacheza leo. Simba anacheza kesho na mida saa 10. Unawaambia nini Simba?
Simba yeye cha kwake kipigo tu. Mimi hata siwezi kuionea huruma Simba. Yaani Simba cha kwake kipigo tu.
Sasa Simba wewe kipigo wakati anamfunga ule kabisa.
Hapana. Hapa siku ile aliwaachia kwa sababu ilikuwa ni Simba Day.
Sababu ni Simba Day.
Ndio.
Kwa Simba wanataka kuniambia wananunua mechi za siku ya tamasha lao.
Simba wananunuaga mechi. Wanatoaga hela nyingi sana kununua mechi. Wataenda kupigiwa mpira wa Ambaelo.
Ambaelo. Mpira gani wa Ambaelo?
Wa Power Dynamo.
Anaitwa Ambaelo. Ndio unakuwaje kwaje wewe?
Yaani mpira wa pasi nyingi, magoli 100.
Pasi nyingi magoli. Umeona kumuona Power Dynamos anaweza kumfunga Simba goli nyingi.
Ana uwezo.
Kuna kina Fabrice Ngoma pale.
Mimi wananitisha hao. Hao yani wao wanajitia wameonesha uwezo mkubwa, kumbe pale hawajaonesha kitu chochote.
Fabrice Ngoma wewe unamfananisha na mchezaji gani pale kwenu au nani ambaye anamzidi kiwango pale kwenu Dar es Salaam Young Africans Fabrice Ngoma?
Mimi pale nampa Dennis Nkane.
Dennis Nkane. Sio Khalid Aucho.
Khalid Aucho hapana. Yule amweza Khalid Aucho.
Sasa unawaambiaje wadau wa soka ambao wanakutazama neno la mwisho?
Mimi naomba tu wasapoti michezo. Na waendelee kuzipa sapoti timu zao na wapate kushiriki mashindano makubwa.
Sasa unasoma shule gani?
Ndalala Sekondari.
Sasa hivi mko likizo? Kwa hapa unaelekea tuition?
Ndio.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Cha pili. Unafanya mitihani lini?
Hapa mitihani tunafanya mwezi wa 10. Ndio.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.